Akizungumza na ZBC, wafanyabiashara tofauti katika soko la Njia Nne wilaya ya Kilwa wamesema sio lazima kupata ajira serikalini, bali wao wanajali kupata kazi ili kuendesha maisha yao. Hata hivyo, wameiomba serikali kuwapatia mkopo ili kujiimarisha zaidi kiuchumi. Bi Hadija Amiri, mfanyabiashara wa mama ntilie katika soko hilo, ameelezea kwa kina juu ya biashara yake na jinsi anavyoendeleza familia yake.
Hata sifahamu tu siku hizi watu
Kutokana na kitu gani labda biashara ikawa ngumu?
biashara ngumu kutokana na hali tu ya uchumi sasa hivi imekuwa ngumu. Watu hela hawana. Kazi zenyewe kama hivi ndo mantilie, biashara zenyewe ndo tunakana kama hivi ngano kilo 2 na mpaka sasa hata wateja wenyewe hamna, na tunarudi nazo hizo hizo. Kwa hiyo ndo hivyo tu, maisha sio mazuri kwa kifupi. Kwa kina mama watusaidie, tunataka kutuletea mikopo ili tuweze kupata kuboresha biashara. Maana biashara ngumu kutokana na uwezo wenyewe, misingi yetu midogo kama hivi, ila kama tulikuwa tunaboreshewa na nini ikawa tuko vizuri kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu msaada, watusaidie, watupe hata japo mikopo ili tuweze kujiboresha na biashara zetu.
Nikiripoti habari za biashara na uchumi, Beatrice George wa ZBC.